Okay, kwa majina naitwa Mr. Robert Makokha Wangokho. Kwa majina naitwa Mr. Robert Makokha Wangokho, Rais wa Bunge la Mwananchi kutoka kaunti ya Nakuru na mbunge mtarajiwa Nakuru Town West Constituency the year 2027. Leo hii wazazi kutoka shule ya Menengai High School wame reach out to me. Menengai High School is one of the biggest and oldest or historical schools within the CBD of the county of Nakuru. Na shida ambayo imetokea Menengai High School sasa ni shida ya kustaajabisha, lakini pia inaonyesha how competent a county government of the caliber of Nakuru is. Hawezi niambia kuna jamaa anaitwa Njogu amekuwa anapiga maraundi all the time, wana spend millions of shillings kutoka Nakuru County coffers ati wanatengeneza the Governor's Cup. Hiyo ni kupretend kwamba governor wa kaunti ya Nakuru ana support sports. A time shule kubwa kama Menengai High School sio rahisi kuqualify kwenda cup za FEASSSA kama ile ambayo itafanyika kule Morogoro, Tanzania. Menengai High School in the whole country is the third school after Yala Girls and Kakamega Boys kuqualify kwenda Morogoro, Tanzania, ambapo michezo ya FEASSSA inafanyika siku ya leo vile naongea hivi. Lakini unaona kaunti ya Nakuru kuna mzaha sana. Kuliletwa principal mmoja hivi anaitwa Sheikh Nur. Sheikh Nur alitoka somewhere in northeastern part of the country, Isiolo to be precise. So this man is said to have been brought kupitia kwa mkono wa right hand man CS wa health katika taifa letu la Kenya, Bwana Aden Duale. Sasa nasikia huyu jamaa amejaa kiburi sana, huyu Sheikh Nur ambaye inasemekana ni principal wa Menengai High School. Amejaa kiburi kivipi? Yeye within the 39 days ambazo amekuja hapo, kwanza anaharass walimu mbaya sana. Ukitoa sauti kidogo kama wewe ni mwalimu, unaanza kuwa intimidated, wanakuambia utapewa transfer uende remote area utesekee huko. Na unaona wazazi mpaka hawakuwa wanataka huyu jamaa. Kulikuwa na principal mzuri sana. Huyo principal alikuwa anaitwa Mr. Ngonyi. He had a cordial relationship with the teachers because without a warm and cordial relationship with the teachers, they are not going to deliver as mandated. Say anything you want, say they earn money, they should teach, but let me tell you, success is never forced. So for the teachers to have a peace of mind and teach, their head must also be ready to communicate. Communication comes in many ways. Communication that I'm talking about is whereby you must listen to the needs of the teachers. But if Sheikh Nur tangu akuje Menengai High School na hawakuwa wanamtaka, ndiye ameleta headache kwa hawa walimu mpaka hawafanyi kazi wakiwa wamejiachilia. Sasa ona, a big school of the caliber of Menengai High School sio shule ya kukosa kwenda michezo ya FEASSSA Tanzania, Morogoro, kwa sababu ya funding challenges. Sasa ikifikia wazazi wanatafuta usaidizi kutoka kwa rais wa Bunge la Mwananchi, kama mimi Robert Makokha Wangokho mwenye silipwi na hiyo county government, what do you expect? Mama Susan Kihika, come out and tell us how much is needed for the funding of the trip where the students that had qualified to go and attend the games in Tanzania is needed. Ndio tujue kama haiwezekani, allow the parents to raise that amount of money ili waweze kusponsor watoto wao waende wacheze, because you people are pretending to be putting games at heart. A time you can never come out to fund. You only want to fund the Governor's Cup because you are looking for re-election. You want to deceive Kenyan, I mean Nakuru parents to believe that indeed you people, you support talents in Nakuru County. Yet you cannot afford to fund their children to go and play in Tanzania. That is in Morogoro. Tuache kuchezeana akili tafadhali. Masomo inaenda hand in hand na michezo. And a person who does not play, I'm telling you, can also not perform very well. And that's why we are pleading And this is not a request. I'm hereby demanding that with immediate effect, the governor of the county of Nakuru, sisi hatutachangia shule ya Menengai ndio ipeleke watoto Tanzania michezo, wakati wewe kama gavana ulikuwa entrusted na umepewa docket. Tunaona unajenga mahoteli kubwa kubwa, tunaona unaenda Nairobi unajenga manyumba Roresho, tunaona una fund Governors Cup in a pretentious way, a time our children cannot afford to go and play the games. Hiyo mchezo mtaacha, hiyo mchezo mtaacha. Sijaona huyu CEC wa sport anaitwa Elga Riaga. Where is Elga Riaga? Wewe ndio CEC wa gender, youth and sports. We have not seen you coming out to defend the vulnerable parents. And to the county directors, sometimes for us to have quality education, don't just allow powers from above to send somebody from nowhere and then they compel you to accommodate that person in your school. Huyu Sheikh Nur anamea pembe kwa sababu anajua hakuna mwenye atamtoa Menengai High School, na anajua vizuri ya kwamba rafiki yake ni Aden Duale ambaye ana control Nakuru County, yeye akiwa na Nairobi. Enough is enough. Devolved governments were brought into existence because we wanted laws to be made from within the county area. Mtu mwenye ako Nairobi hata control watu wa Nakuru kupitia mtu ambaye anatolewa huko Isiolo, hajakuwa ana perform vizuri, anakuja kwa shule kubwa kama Menengai High School ili aanze kutisha walimu. Ona sasa, shule kama Menengai High School utasema ati hakuna pesa ya kupeleka watoto Tanzania. How many children are supposed to board a bus to Tanzania? We are coming and we must know the reason why that man was brought and is hindering the progress of the activities of the school. That is one. Sunanisevia tu. Sijui ni dakika ngapi. How many minutes are those? Rais wa Bunge la Mwananchi kaunti ya Nakuru, na mimi pia nawania kiti ya ubunge Nakuru Town West constituency the year 2027. Now, ni makosa makubwa sana county government ya Madam Susan Kihika ambaye ni gavana wa kaunti ya Nakuru imekuwa ina spend millions of Kenyan shillings ikizunguka huku na kule kupitia jamaa mmoja hivi ambaye ni CEO wa county government ya Nakuru anaitwa Njogu, na Njogu amekuwa ana create awareness kwa kitu inaitwa Governors Cup. Hii Governors Cup wanataka yani kuleta wananchi wa Nakuru pamoja, waonyeshe ya kwamba governor amewasaidia, amewaletea michezo mcheze, na the winning team watapata hii pesa na hii pesa. Wakati huo huo unapata ya kwamba shule ya Menengai High School ni miongoni mwa shule tatu peke yake katika taifa letu la Kenya lote ambazo zimequalify kwa michezo inaitwa FESA ambayo inafanyika kuanzia siku ya leo kule Morogoro, Tanzania. Haya, Menengai High School wako na shida gani? Menengai High School, despite the big name, the historical name, the big school, walimanage watoto wao wamequalify kwenda kucheza hizo michezo, lakini wako na challenge moja tu. Challenge moja hii imetokana na principal mgeni ambaye anaitwa Nur Sheikh. Nur Sheikh huyu ni mtu ambaye inasemekana ni kupitia kwa mkono wa mtu mkubwa serikalini anaitwa Aden Duale, amemng'oa kutoka kule Northeastern Isiolo na akamleta Menengai High School. Hata wakati deputy alikuwa anajaribu kukaa hapo kama yeye ndio sasa wamdeploy kama the new principal, walikataa kabisa. Board ikakataa huyo new principal, lakini the new principal was forced into the throat of these teachers from Menengai High School. Kumekuwa na jamaa ambaye alikuwa anaitwa Misangonyi. Misangonyi huyu wakati wake michezo imefanyika vile inatakikana. Misangonyi huyu wakati wake watoto wameenda kucheza michezo at all levels, all the stages, even national. Misangonyi huyu amekuwa na cordial and warm relationship with the teachers of Menengai High School.
Why only for the last 39 days when this new principal reported to Menengai High School, ndio mimi wazazi wa Menengai High School wananipigia, wananiuliza wafanye nini? Sasa unaona mimi mpaka silipwi mshahara ya county government ya Nakuru, lakini mimi ndio naulizwa maswali kama rais wa watu wa Nakuru County. Mama Susan Kihika, it is now upon you to fund these children to go to Tanzania and play. Hawezi kuwa ni Menengai High School, Kakamega High na shule inaitwa aje hii ya wasichana, Yala Girls. Yala Girls, Menengai High School na Kakamega ndio zimequalify. Sasa zile mbili kaunti zao ziko na watu wanatumia akili, kaunti zao ziko na principal wako na akili na wamefanya juhudi, wamesource pesa, wanafunzi wameenda kucheza. Inakuwa aje big embarrassment in the school that is located within the CBD of Nakuru, karibu na ofisi ya governor, ati hii shule iko na watoto wamequalify kwenda Tanzania kucheza, lakini governor hajaonyesha willingness to support this team, but she is busy dishing millions of shillings to create the Governor's Cup so that she can actually donate this money to those teams that will win. I'm not against the governor sponsoring our teams in Nakuru. Mimi ni kijana ambaye anapenda michezo. Mimi ni young leader ambaye natamani watoto wetu wacheze, wapate skills, tupunguze crime kutoka kaunti ya Nakuru. Lakini what about those ones who are in Menengai High School? Mbona gavana asichukue kama ni milioni 3 ama milioni 5 apee hawa watoto waende Tanzania Morogoro? Michezo vile tunaongea hivi nafaa kuwa inaendelea. Why only Nakuru? Hatuwezi suffer potholes Nakuru County. Hatuwezi suffer lack of lighting system in Nakuru County. Hatuwezi suffer insecurity in Nakuru County. Na tusuffer department ya games. Elga, Riaga, CEC for Sports Nakuru County. I've not heard you. Have the parents come to your office before they approach me as the president of Bunge la Mwananchi Nakuru, or what are you waiting for? We need to see our children going to play those important games in Tanzania, because this is the only way to keep them busy. This is the only way to keep them fit. This is the only way to help them gain the required skills within Menengai High School. Kwa sababu hii ikifail, ina maana kwamba hata wale ambao wako nyuma yao pia yao itafail. Na ndio maana tunasema hivi, Bwana Sheikh Nur, we are being informed that wewe umemea pembe, wewe hutaki kuelewana na walimu wa Menengai High School, wewe unataka mpaka kuintimidate wengine wao ukiwatisha na kuwasack ama kuwatransfer forcefully to remote areas wakati wanakupea complaint. Hatuwezi kuwa tumefurahi juzi mwalimu wa hesabu kutoka hii shule ya Menengai High School ameemerge the best mpaka vyombo vya habari vikamtangaza, lakini same same school ati watoto wachache tu wameshindwa kufund trip yao kwenda Tanzania. At time we as Nakuru County tungekuwa tunatarajia kuwa na victory na tu celebrate kama county, kwa sababu tuliwahi kuwa na teacher Tabichi yule ambaye alikuwa the best teacher akapewa 100 milioni na Mheshimiwa Rais wa Marekani Donald Trump. Why are you burying the dreams of young people? Stop being pretentious as the county boss. You cannot be advocating for the Governor's Cup at time Menengai High School students also need to go and exercise their skills in a nearby country. We are not going to sit back and relax until you give us the right reasons as to why watoto hawajaenda Morogoro kucheza na wenzao. Unajua one time haianziangi mbali. One time haianziangi mbali. But I also call upon all other stakeholders, including myself, the aspirants and all that. Those who are willing and ready, we can chip in to help this team go to Tanzania, Morogoro, so that they can continue with their games. Thank you so much. My name is Robert Makokha Wangokho, President Bunge la Mwananchi Nakuru, MP aspirant Nakuru Town West constituency, the year 2027. Huyo mtu amefanya kakanzo.